Msanii maarufu wa vikaragosi Francis Bonda ama maarufu kama Kaka Bonda amewataka wazazi kuhuisha ubunifu wa utengenezaji wa vikaragosi kwa watoto wao katika umri mdogo. Kaka Bonda ambaye yupo Zanzibar akiwa amealikwa na tamasha la filamu la kimataifa la Zanzibar ZIFF kuendesha darasa la utengenezaji wa vikaragosi kwa watoto katika Children Panorama inayodhaminiwa na nchi za Ulaya AU, amesema ni muhimu kwa wazazi kutambua hali hiyo mapema zaidi. Akiendesha washa ambayo ni sehemu ya mipango inaendelea ya kukuza tasnia za ubunifu Zanzibar, alisema ameona kuna vipaji vingi vya watoto ambavyo vinastahili kulelewa kwani viko vichanga lakini vinaonyesha mbele ya safari vitakuwa vitu muhimu katika maisha yao ya kawaida. Kaka Bonda, mtu mashuhuri katika ulimwengu wa katuni, alisisitiza kuwa kuna faida kubwa za elimu ya uishaji wa mapema. Alieleza kuwa maono ya kuwawezesha watoto sio tu kujifunza masuala ya kiufundi ya uishaji, bali muhimu zaidi kuunda hadithi na masimulizi yao wenyewe.
Tuko hapa kwa ajili ya kuwafundisha na kuwaelekeza watoto jinsi ya kuchora. Uzuri safari hii tumepata turn up nzuri sana, watoto wamekuja wengi, mwitikio mzuri, na kama mnavyoona vipaji, kuna vipaji vizuri sana, watoto ambao wanaonekana baadaye watakuwa wachoraji wazuri. Sasa sisi kazi yetu tuliokuja hapa ni kuwatia moyo na kuhamasisha kwamba wanaweza wakaja kuwa watu kama sisi ambao tumefanya hizi kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kuja katika ZIFF na ni mara yangu ya kwanza kupewa kitengo cha kufundisha watoto kwa ajili ya maonyesho haya ya ZIFF. Na kingine tulikuwa tunajaribu kuwaelekeza kutengeneza story na kutengeneza simple animation. Kwa hiyo jana tumefanya na leo ndo tunamalizia hapa. Kwa kweli nafikiri kama huu mwanzo ulivyoonekana hivi, basi ZIFF ya baadaye itakuwa nzuri zaidi.
Warsha hiyo ilisisitiza wazo kwamba kuwapa watoto zana na fursa za kutengeneza maudhui yao wenyewe ya uishaji kunaweza kukuza kwa kiasi kikubwa sekta ya ubunifu kuanzia ngazi ya chini. Mpango huu unalenga kukuza kizazi kipya cha waandaaji wa uishaji na wasimuliaji wa hadithi, kuhakikisha mustakabali mzuri wa tasnia ya uishaji Tanzania na kwingineko.
Nina umri wa miaka 12. Nimechora mchoro huu kwamba ninatambulisha taifa letu katika masuala ya kimichezo, kwamba nalo haliko nyuma, nalo lipo katika masuala ya kimichezo kama mpira wa miguu, kama basket. Na hapa nimechora kwamba nimeweka watoto na afu nikaweka na watu wazima, kwamba ninamaanisha kwamba watoto na watu wazima nao wana umuhimu wa kupata mchezo, nao pia wanaweza kucheza mchezo aina yoyote kutambulisha taifa lao. Kwa hiyo hapa nikachora na nembo yangu, taifa langu hii hapa, nikaweka kutambulisha kwamba, yani hapa nimeweka kama vile wanaenda kucheza game, yani mechi. Kwa hiyo nimeweka hapa, wameenda sasa wanatambulisha lile taifa lao kwamba na sisi tumeshiriki katika mashindano fulani kulitambulisha taifa letu.
Jina langu ni Ali Suleiman Ali, nakaa Kiembe Samaki. Nimechora huu kwa sababu napenda nyumba na bustani.
Kwa majina naitwa Adil Abdalla Walidi, natokea Kiembe Samaki. Napenda kuchora mdudu huyu anaitwa chindi. Napenda kuchora mdudu huyu kwa sababu humuona sana nikiwepo skuli. Ni mjanja, ni mdudu ambaye ni mjanja sana. Kwa hiyo mimi nimefurahia kumchora kwa sababu ya ujanja wake.
Kutoka hapa Ngome Kongwe, huyu ni Beda Msimbe wa BSky Media.